Imetimia saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, leo ni Jumatano tarehe 12 Oktoba mwaka 2022. Mimi ni Martha Saranga, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, viongozi wa kundi la mataifa saba tajiri duniani G7 waahidi kuendelea kuiunga mkono Ukraine mpaka itakaposhinda katika vita dhidi ya Urusi. Kituo cha Afrika cha kudhibiti magonjwa na shirika la afya duniani WHO waitisha kikao cha siku moja kuangazia mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini Uganda, wakati huu kukiwa na hofu ya kuongezeka maambukizi. Na katika gumzo hii leo tunaangazia miaka 5 tangu kuanzishwa kwa kampeni iliyoitwa Me Too kwenye mitandao ya kijamii, ikihamasisha wanawake kuvunja ukimya juu ya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia wanavyopitia. Je, wadau wanakutana na ugumu gani?
Mahali kunakuwa na ugumu kidogo ni wakati mtoto labda anakuwa involved, unapata labda mtoto.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na msomaji ni Phyllis Mwatee akiwa Nairobi.
Shukran Martha. Ujambo msikilizaji, habari kwa asubuhi ya leo. Viongozi wa nchi saba tajiri zaidi duniani maarufu G7 wamesema wataipatia Ukraine msaada wa kijeshi na kifedha kwa muda wote unaotakikana, huku wakiionya Urusi dhidi ya kutumia silaha za maangamizi makubwa. Mkutano huo uliofanyika kupitia mtandao ulihutubiwa na Rais Volodymyr Zelensky ambaye alitoa wito wa kusaidiwa zaidi ili Kiev iwe kuimarisha mifumo yake ya ulinzi wa anga kufuatia siku mbili za mashambulizi ya makombora kutoka kwa Urusi. Urusi imeongeza kampuni kubwa ya kiteknolojia ya Marekani ya Meta inayomiliki Facebook na Instagram kwenye orodha ya mashirika ya kigaidi na itikadi kali. Mitandao hiyo miwili ya kijamii ilipigwa marufuku nchini humo mwezi Machi baada ya Meta kusema kuwa itaruhusu machapisho kama vile kifo kwa wavamizi wa Urusi kufuatia kuanza kwa vita nchini Ukraine. Mwendesha mashtaka wa serikali ya Peru Patricia Benavides amewasilisha malalamiko rasmi katika bunge la nchi hiyo dhidi ya Rais Pedro Castillo akimshutumu kuongoza shirika la uhalifu na matumizi mabaya ya madaraka. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Hatua hiyo itaongeza shinikizo kwa Rais Castillo saa chache baada ya ofisi ya mwendesha mashtaka kuvamia ofisi za wabunge sita pamoja na nyumba ya dada yake rais, ikiwa ni sehemu ya uchunguzi kuhusu ufisadi serikalini. Mbunge mmoja Norma Yarrow alimtaka rais ambaye aliingia madarakani mwaka jana asiondoke Peru wakati uchunguzi ukifanyika.
Afisa mwandamizi wa ikulu ya Marekani anasema nchi hiyo inatathmini upya uhusiano wake na Saudi Arabia kufuatia uamuzi wa Umoja wa Wazalishaji Mafuta kwa Wingi OPEC wiki iliyopita wa kupunguza uzalishaji wa mafuta. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, katibu wa waandishi wa habari wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre amesema Rais Biden amekuwa wazi kuhusu mawazo yake juu ya swala hilo.
We believe by the decision that OPEC Plus made last week, they certainly are aligning themselves with Russia.
Tunaamini kwa uamuzi ambao OPEC Plus walifanya wiki iliyopita, bila shaka wanaungana na Urusi, na hivi sasa huu sio wakati wa kuungana na Urusi, na kwa hivyo tunatathmini hilo na tutakuwa tukishauriana na washirika wetu na pia wanachama wa Congress, na maamuzi yatafanywa wakati uhakiki huo wa sera ukiendelea.
And right now, this is not a time to be aligning with Russia. And so we are reviewing where we are commercially right now, and we'll be consulting with our allies and also with members of Congress is underway.
Na uchunguzi wa BBC umegundua kuwa hadi 70% ya michango inayotumwa kwa familia zilizohamishwa nchini Syria kupitia mtandao wa TikTok haufikii familia hizo za waathirika. Familia katika kambi za wakimbizi kaskazini magharibi mwa Syria zilisema zinapata sehemu ndogo tu ya fedha zinazotolewa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwatee akiwa Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa Uganda tufuatilie moja kwa moja kupitia Voice of Karamoja, Kenya ni Nyota FM na Tanzania unatupata vilivyo kupitia Radio 1. Mimi ni Martha Saranga, karibu. Viongozi wa kundi la G7 la mataifa tajiri wamesema wataiunga mkono Ukraine kwa hali na mali kufuatia mashambulizi makubwa ya makombora ya Urusi yaliyofanyika jana Jumatatu. Kundi hilo ambalo lilikutana kwa mazungumzo ya dharura limesema litaendelea kutoa msaada wa kijeshi na kibinadamu nchini Ukraine. NATO pia imesema itasimama na Ukraine kwa muda mrefu kadri iwezekanavyo. Zaidi na David Nkya.
Takriban watu 19 waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa huku makombora ya Urusi yakishambulia maeneo ya Ukraine ikiwa ni pamoja na mji wa Kiev kwa mara ya kwanza. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mashambulizi hayo yalikuwa kulipiza kisasi kufuatia kuharibiwa vibaya kwa daraja muhimu linalounganisha Urusi na Crimea inayokaliwa kimabavu na Urusi. Umoja huo pia umelaani majaribio ya hivi karibuni ya Putin kunyakua mikoa minne ya Ukraine kwa kura ya maoni ya lazima. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameomba G7 kuiongezea nchi yake uwezo zaidi wa kulizuia anga hilo.
Я прошу вас посилити
Ninawaomba kwa dhati kabisa na kwa umoja wenu muimarishe juhudi za jumla za kusaidia fedha kwa kuunda na kuweka ulinzi wa anga la Ukraine. Mamilioni ya watu watalishukuru kundi la G7 kwa msaada huo.
таку допомогу.
Wakati hayo yakiendelea, mkuu wa shirika la nyuklia la Umoja wa Mataifa Rafael Grossi yupo katika mji wa St Petersburg kwa mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin. IAEA inasema kipaumbele lazima kiwe kuanzisha eneo la ulinzi na usalama karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine. Akimkaribisha Grossi, Putin amesema anatumai ziara hiyo itapunguza mivutano kuhusu suala la nyuklia.
Очень рада.
Tuna furaha sana kukuona hapa na tuna furaha kujadili masuala yote ambayo ni manufaa kwetu au labda sababu ya wasiwasi, kwa mfano kuhusu hali ya karibu na kituo cha nyuklia cha Zaporizhia. Kwa vyovyote vile tupo wazi kwa mazungumzo haya. Nimefurahi kukuona.
И рада вас видеть.
Nam, ndivyo inavyotamatika taarifa yake David Nkya. Kituo cha Afrika cha kudhibiti magonjwa CD na shirika la afya duniani WHO wameita kikao cha siku moja cha mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini Uganda pamoja na mataifa matatu ya Afrika Magharibi yaliyoathirika vibaya na ugonjwa huo hatari kati ya mwaka 2014 na 2016. Wakati huo huo, maambukizi ya ugonjwa yanaweza kuongezeka zaidi mwezi huu baada ya watu waliokutana na wagonjwa kumaliza siku 21. Isaac Mumena ameandaa taarifa hii.
Mkutano huo unafanyika leo Speke Resort Munyonyo mjini Kampala, ukiwawakilisha maafisa wakuu kutoka shirika la afya duniani WHO na kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika CD. Maafisa hao ni mkurugenzi mwandamizi wa shirika la afya duniani WHO Daktari Michael Ryan na wakurugenzi watatu kutoka kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika. Katika kikao cha leo kutakuwa na maafisa wa afya kutoka mataifa matatu ya Afrika Magharibi yaliyoathirika na ugonjwa wa Ebola mnamo mwaka 2014 hadi 2016. Mataifa hayo ni Sierra Leone, Guinea na Liberia. Mwakilishi wa shirika la afya duniani nchini Uganda, Daktari Jonas Tegen, amefahamisha vyombo vya habari kuwa wamefanya jitihada ya kudhibiti mlipuko huo na mkutano wa leo utasaidia njia ya kuweza kumaliza mlipuko.
We are proceeding fast in
Tunaendelea vyema kwa kuchukua hatua za haraka kuzuia mlipuko huo, na siku ya Jumatano tutakuwa na mkutano na CD Africa na WHO. Tulianza na wilaya tatu na baadaye zingine mbili, ikiwa ni chimbuko ni wilaya ya kati ya Mubende ambapo mgonjwa wa kwanza alikuwa na watu wengine.
contact link with original cases.
Waziri wa afya ya Uganda Jane Ruth Aceng jana amefahamisha mgonjwa mwingine wa Ebola amefariki katika hospitali ya rufaa ya Kiruddu mjini Kampala, lakini mgonjwa huyo alitoka wilaya ya kati ya Mubende akitibiwa kwa waganga wa kienyeji. Alipozidiwa ndipo alipokwenda katika hospitali ya rufaa. Ikiwa kufikia jana, Wizara ya Afya imetangaza wagonjwa 53 na 19 wamefariki na wagonjwa 20 wamepona na kuruhusiwa, wakiwemo madaktari na wafanyakazi wa huduma ya afya. Lakini idadi hiyo inatofautiana na WHO. Rais wa chama cha madaktari nchini Uganda, Daktari Samuel Oriendo Odong, anasema watu waliokutana na wagonjwa wa Ebola dalili zitaanza kuonekana mwezi huu wa Oktoba. Wanategemea idadi ya wagonjwa kuongezeka zaidi.
15th of September, if you add 3 weeks, that takes you to the second week of
Kuanzia Septemba 15 ukiongeza majuma matatu inachukua wiki ya pili ya Oktoba. Dalili za watu ambao walikutana na wagonjwa zitaanza kuonekana mwezi huu wa Oktoba mpaka mwishoni mwa mwezi. Hivyo idadi ya maambukizi itakuwa juu kwa sababu watu walikutana na wagonjwa. Kwa sasa hivi tunakwenda kuona wagonjwa wengi na watapungua mwezi wa Novemba, lakini kizuri tuna timu nzuri ya madaktari katika vijiji.
very good surveillance team.
Wizara ya Afya ya Uganda ilitangaza mlipuko wa Ebola ya Sudani tarehe 20 mwezi wa Septemba, lakini kufikia leo haijulikani mgonjwa wa kwanza alipata maambukizi hayo kutoka wapi.
Taarifa yake Isaac Mumena kutoka Kampala.
Wakazi katika wilaya kaskazini mwa Ethiopia ambayo hivi karibuni imetekwa tena na serikali ya nchi hiyo wameshutumu vikosi kutoka eneo la mapigano la Tigray kwa unyanyasaji ikiwa ni pamoja na mauaji ya kiholela. Taarifa ya Kalkidani Beltan na wasilishwa kwako na Ann Ngugi.
Wakati huo huo, mapigano yameendelea kushika kasi mjini Tigray ambako mamilioni ya watu wamesalia katika kukatika kwa mawasiliano na bila ya kupata msaada unaohitajika tangu ghasia kusambaratisha mapatano ya miezi 5 hapo mwezi Agosti. Ni katika wiki moja tu iliyopita ambapo njia za mawasiliano zilianza tena huko Raya Kobo katika eneo la Amhara nchini Ethiopia. Eneo hilo lilikuwa chini ya udhibiti wa vikosi vya Tigrayan kwa muda wa wiki 5 hadi walipotangaza kujiondoa mapema mwezi huu, wakisema walikuwa wakipeleka tena wanajeshi hao katika maeneo mengine. Wakizungumza na BBC, wakazi wanadai raia waliuawa na mali kuporwa na vikosi vya Tigrayan.
Mara tu walipoingia walianza kupakia na kuchukua mali ambayo walisema ni wanamgambo wa ndani. Walileta magari na kuyapakia. Watu wengi waliuawa na kulikuwa na wasichana ambao walibakwa. Walisema wasichana hao walikuwa mabinti wa wanamgambo na waliwapeleka msituni kuwabaka.
Kukatika kwa umeme, hali inayoendelea. Machache yanajulikana kuhusu hali ya Tigray, lakini habari chache zinatoka zinaonyesha kuwa mapigano ya ardhini ni makali na mashambulio ya anga yamekuwa ya kawaida. Matukio ya watu wa Raya Kobo kando ya mipaka ya Tigray na Amhara yanaonyesha kwamba ghasia zilizozuka upya zinaonekana kuwa na sifa za awamu ya awali ambapo raia walikuwa ndio walioumia zaidi. Mwanaume huyu anasema alifahamu kuhusu kuuawa kwa kakake ambaye ni mkulima wiki iliyopita tu baada ya mwezi mmoja bila kusikia kutoka kwake. Alisema kaka yake alikamatwa na vikosi vya Tigrayan alipokuwa akikimbia vurugu.
መንገድ ዳር እዛ ገድለዋቸው ተገኙ።
Waliuawa kando ya barabara.
ሁለት ነበሩ፣ እሱና የኔ ትልቅ ወንድምና ትልቅ ጓደኛው ጋር ማለት ነው።
Walikuwa wawili, kaka yangu mkubwa na rafiki yake. Tulifahamishwa na watu walioamriwa kuwazika.
እና በወቅቱ ያው እንዲቀብሩ የነገሯቸው ሰዎች ናቸው መረጃውን የነገሩ።
BBC imeshindwa kuthibitisha madai haya kwa uhuru. Vikosi vya Tigrayan hapo awali vilikana kuwalenga raia. Juhudi za kimataifa bado zinaendelea kuzileta pande zote zinazozozana mezani, lakini hadi sasa bunduki hazijanyamazishwa na kwa hilo mamilioni wanaendelea kuteseka.
Moja kwa moja kutoka Ethiopia tuelekee viwanjani kwake Omari Mkambara.
Sasa mimi nataka niko nchi gani?
Naam.
Yaani umetoka Ethiopia umekuja kwangu.
Ndiyo.
Niko wapi?
Dar es Salaam na unatufahamisha kote kote ya ulimwenguni.
Shukrani Martha.
Karibu.
Asante. Na moja kwa moja nianze na matokeo ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa michezo ambayo ilipigwa jana usiku. FC Copenhagen waliovuta shati Manchester City kwa sare ya bila kufungana, wakati Maccabi Haifa wakiwashangaza Juventus baada ya kuwapiga goli 2-0. Hata hivyo, taarifa kutoka kule nchini Italia zinasema Juventus wataendelea kukaa na mwalimu wao Massimiliano Allegri hatotimuliwa kutokana na mwendo mbovu wa matokeo kwenye ligi kuu ya Italia pamoja na michezo ya ligi ya mabingwa. AC Milan wakakubali kichapo kwenye dimba lao San Siro baada ya kupigwa goli 2-0 na klabu ya soka Chelsea. Borussia Dortmund wakiwa nyumbani Signal Iduna Park walitoshana nguvu na Sevilla kwa sare ya goli 1-1, wakati Celtic akiaga mashindano haya Champions League baada ya kuchapwa goli 2-0 na RB Leipzig. Dynamo Zagreb wakiwa nyumbani pia walienda sare ya goli 1-1 na Red Bull Salzburg, wakati PSG ikiwakosa nyota wake kadhaa walipata sare ya goli 1-1 na Benfica, huku Kylian Mbappe akifunga goli moja. Na jana kulizuka uvumi mkubwa kwamba Mbappe anataka kuondoka kwenye timu hiyo baada ya kutokuelewana na wenzake na viongozi. Lakini Shakhtar Donetsk waliwavuta shati Real Madrid kwa sare ya goli 1-1. Leo tena kunaendelea usiku mwingine mkubwa wa Ulaya ambako Rangers watakuwa wanawaalika Liverpool, FC Barcelona atakuwa nyumbani Camp Nou akiwaalika Internazionale Milani. Tottenham Hotspur ya Antonio Conte watakuwa nyumbani kwenye dimba la Spurs kuwaalika Frankfurt kutoka Ujerumani, wakati vijana wa Napoli wakiwa nao wanawaalika Ajax Amsterdam. Atletico Madrid watakuwa nyumbani Wanda Metropolitano kucheza na Club Brugge. Bayer Leverkusen watakuwa wanawaalika Wareno FC Porto. Viktoria Plzen watakuwa wakiwa nyumbani kucheza na Bayern Munich, wakati Sporting Lisbon wakicheza na Olympique Marseille. Na michuano ya kombe la dunia kwa vijana ya wanawake chini ya miaka 17 ilianza hapo jana,
Ambako Chile alishinda 3-1 dhidi ya New Zealand. Timu ya taifa Brazil wakaibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Morocco. Ujerumani wakawachapa Nigeria goli 2-1, wakati wenyeji India wakipigwa goli 8 bila majibu na timu ya taifa ya Marekani. Leo kuna mwendelezo wa michuano hiyo ambako Canada watakuwa wanashuka dimbani kucheza na Ufaransa, huku Mexico ama Mexico wakicheza na timu ya taifa ya China. Japan watakuwa wanacheza na wawakilishi pekee wa ukanda wa Afrika Mashariki, timu ya taifa ya Tanzania, huku Hispania wakikipiga na timu ya taifa ya Colombia. Na sasa nikupeleke kwenye mikuno ya kikapu ambako michezo ya pre-season ikiwa inaendelea. Wananiambia leo nimalize muda wangu mapema. Jamani, kwa heri kwa sasa.
Shukran Omari.
Asante.